Njia Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anasema wasiseme kwamba hawa wamekufa, huyu bado yuko hai. Madhal amekufa katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo lakini tunamwombea dua kwa sunna ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, tunasema Allahumma ighfir lahu warhamhu ya rabbal alamin, Allahumma ighfir lahu warhamhu ya rabbal alamin, Allahumma ighfir lahu warhamhu ya rabbal alamin waskunhu fil janna.
Amin.
Allahumma in kana muhsinan fazid ihsana wa in kana musii'an fatajawaz anhu ya rabbal alamin. Allahumma ij'al qabrahu rawdan min riyadil janna ولا تجعل قبره روضة حفرة من حفر النيران يا رب العالمين. اللهم لا تحرمنا أجره ولا تفتنا بعدهم يا رب العالمين. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. Ila Allah jalla wa ala awrahimu yeye pamoja na Waislamu wote ambao wako ubavuni na jirani zake zote.
Amin. Amin.
Hilo ni dua tumemaliza. Ya pili, kusema kweli hakuna jambo la kusema ni pole. Watu wengi sana, mtu yuko katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala, mtu akifa katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala, wale watu wacha Mungu walikuwa wakisema msinibe pole, bal unipe hongera. Madhali yuko katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala, yani kusema kweli ni furaha iliyoje. Kafa siku ya Alhamisi leo asubuhi huyu jamaa, kundi hii jamani, kama mnavyojua wamepita hapo na muda mrefu sana, walikuwa naandaa kuja kwa muda mrefu sana ndani ya Tanzania, kundi ya kutoka Zanzibar, na bifadlillahi subhanahu wa ta'ala wakaenda kwa muhanga ya hali ya juu kuelekea Habasha, na waliporudi, na huyu jamaa kwa muda mrefu alikuwa maututi, lakini huko yote hakufa. Leo asubuhi tuliposhusha katika basi pale pale ndio tunaona, mimi pale pale nikaona kwamba wakati tulikuwa tunachukua kupeleka hospitali, huyu ni maiti. Yani ni kama Allah jalla waala kaburi lake haikutembelea, yani yeye mwenyewe ndio amekuja kutembelea. Kwa hiyo watu wa Nairobi, watu wa Kenya, ni kama Allah jalla waala ameturuzuku hii shahidi ambaye amekufia katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tunamwomba Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, kusema kweli ni ibra kwetu sote ambao tumekutana leo hapa. Alhamdulillah, inatakana jamani tutamani kwamba tufe katika njia ya Allah, njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sayyidina Umar radhiyallahu anhu warda alikuwa akisema Allahumma rzuqni shahadatan fi sabilika waj'al qabri bibaladi nabiyika sallallahu alayhi wasallam. Ya Rabbi, unipe uniruzuku nife katika njia yako na kaburi langu ufanye katika mji wako, mji wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, mji wa Madina. Ndio Allah subhanahu wa ta'ala kamruzuku kwamba kapata shahada ndani ya msikiti wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, na pale pale ndio amezikwa leo, kaburi yake yuko pale. Sasa wama dhalika ala Allah biaziz, sisi sote inatakana mbele yetu sasa hivi kuna juhudi kabla aljuhud, ijtimaa ya Garissa, ijtimaa ya Uganda, ijtimaat nyingi sana. Sio wakati kama huu, wakati wa kubaki kila mmoja wetu ambao sote tuko hapo, tujitengeneze kwa makundi na makundi na tujitolee katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa kuwa juzi sisi tumeona Abdul Qadir Garwene alipofariki mji wa Mogadishu, zikaondoka kwake takriban kundi 400 katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Leo huyu jamaa sisi pia tumkarimu kwamba yeye ametuaga na makundi watoke katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Inshallah tutakuwa tayari inshallah.
Inshallah.
Mwenzetu alhamdulillah, wenzake leo asubuhi tulipomweleza habari zake markazi ya Zanzibar, wakawapa habari kwa wenzake na wakasema zikeni. Kwa hiyo alhamdulillah, bila shaka madai yote na mambo zake ya madeni yote itakuwa huko huko wenzetu wa Zanzibar inshallah, wao ndio watachukua ile dhima inshallah biiradatillahi subhanahu wa ta'ala. Na tupate maneno moja mbili wa Zanzibar inshallah kidogo watupe. Wazanzibari wako wapi amiri?
No.
Bismillah. Sema neno moja mbili na upige tashkili kwa hao wote ambao wamesimama.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Kwa inshallah kama tulivyoshuhudia wazee zetu wameshatangulia mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala.
Kwa hivyo inshallah tuna sisi tunatoa shukurani zetu kwamba kwa wenzetu mmeshirikiana na sisi kama kikamilifu kuhifadhi maiti ya ndugu yetu huu. Kwa hivyo inshallah tunaleta shukurani Allah subhanahu wa ta'ala awalipe, sisi hatuna uwezo wa kukulipa chochote, lakini Allah subhanahu wa ta'ala inshallah atawalipa inshallah.
Amin.
Kwa hivyo inshallah kama ushakuzungumza amiri, inshallah kuna haja inshallah na sisi kujitolea katika makundi inshallah. Inshallah kuna haja inshallah. Ile ambayo muda wake umeshafika watashkili, basi inshallah kwenda katika fisabilillah inshallah. Pia tunaomba Zanzibar tuletee makundi vile vile inshallah.
MaashaaAllah.
Nani niko tayari inshallah. Habasha ijtimaa inshallah. Habasha.
Inshallah.
Tokea Habasha inshallah.
Wote Habashi ijtimaa.
Wote inshallah.
Ya pili wanaomba kundi moja kuelekea Zanzibar inshallah kwa Bobole. Nani uko tayari?
Halka moja chukua inshallah.
Halqa moja zichukue iseme inshallah tuende Zanzibar inshallah.
Sahaba halka.
Inshallah halqa ya sahaba itapeleka inshallah.
One jamaat for Zanzibar.
Kundi moja inshallah sahaba. Naam. Amin Sheikh. Amin Sahib amin. Karibu.
Inshallah.
Amin.
Sasa kila mmoja aombe mara tano kwa kusema Allahumma thabituhu biqauli thabiti fil hayati dunya wal akhirah.
اللهم ثبته بالقول الثابت في الحياة الدنيا والآخرة.
Allahumma.
اللهم ثبته بالقول الثابت في الحياة الدنيا والآخرة. اللهم ثبته بالقول الثابت في الحياة الدنيا والآخرة. آمين.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma ighfir lahu warhamhu wa'afihi wa'fu anhu wa akrim nuzulahu wa wasi' madkhalahum wa ghsilhu bil ma'i was thalji wal barad wa naqqihi min al khataaya kama yunqqa thawbu al-abyad.